Wow. Haya, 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 haya. Poa sana.
Umekuwaje?
Nimekuwa poa na wewe? No free. Nimekumiss pia babe. Are you serious? Babe, mimi unanisave Peter boda boda. Babe,
Cheki, ona, tulia.
mimi unanisave Peter boda boda.
Relax, relax, naweza explain hizi vitu zote.
Una explain nini?
Sutulie.
Unani explainia nini?
Na wewe umejipata aje hapa?
Relax, naweza
Nini unani explainia?
ona, tuongoje
Before hata
Ngoja kwanza.
utoke hapa kwanza tumalize.
Ah,
unanishikaje?
Ngoja kwanza. Ngoja.
tafadhali, hapana, tafadhali.
Unanichafua.
Hebu tulia kwanza.
Sitaki
Unanichafua.
Hebu ngoja kwanza.
Unanichafua.
stop bringing some commotion.
Hebu ngoja kwanza. Iko wapi ring?
Yako iko wapi?
Iko wapi ring babe? Iko wapi ring?
Yaani hadi umemuoa.
Iko wapi ring?
Mimi umeniproposia na mimba.
Ngoja, iko wapi ring?
Amekwambia niko na mimba yake.
Mimba tena.
Hey, tuko unajua cheki. Hizi vitu zote, sikia, yani hizi vitu zote mnafanya hapa hizi ni bullshit, sawa?
Title deed yangu iko? Title deed yangu iko?
Kijana.
Ona, wachana mimi, nakuchapa kofi.
Title wewe.
Thubutu.
Bro, bro, tafadhali.
Title deed yangu iko?
What's up?
Thubutu.
Ona, ona, hebu sikieni, wache ongoja.
Title deed yangu iko? Ngoja. Title.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu naifanya najihisi mtamo. Mimi niliwaambia mimi kazi yangu lazima nipambane zaidi, nihakikishe kuwa kila kitu iko fresh fresh barida, because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila mtu amepata haki na kila mtu ambaye anapendwa amependwa vizuri na anasikia mahanja. Ukiangalia kabisa niko Jomo Kenyatta International Airport na mambo iko vizuri zaidi, na ukiniona hapa jua kabisa kuna mambo fulani ambayo yanaenda kuwa mzuri zaidi, na kuna mtu labda ametoka majuu kabisa na mambo inakuwa fresh barida. So ukiniangalia kuna mwanamke mmoja ambaye amekuwa akinitafuta, ila ndio hivyo nimekuwa na zile changamoto zangu, nikamwambia ni sawa tu, tukawa tunajaribu kuongea ongea kidogo, akaniambia anakuja siku fulani na siku ambayo ni hiyo hiyo siku ambayo ni leo. So anataka afike hapa tuweze kujua kabisa kama kweli mpenzi wake anampenda, lakini pia yeye amesema anamwamini sana mpenzi wake 100 kwa 100. So na mwanamke mwenyewe anaitwa Grace na Grace anatoka Qatar. So tunasubiri, maana ameniambia hayuko mbali, ana sign, sijui ni kusign out, kuna kitu ambacho aliniambia anazidi kushughulikia, ndio hivyo aweze kutoka huku nje tuweze kumuona na tuweze kupiga story naye tuone kabisa kama kweli mpenzi wake anamkujia kumlaki ama ndio hivyo atamfanyia mambo inaitwa sege mnege. So for now what I say is bye bye till next time, tusubiri subiri tuone vile mambo inakuwa. Hello wanangu wa nguvu, sasa nilivyowaambia mambo iko fresh na ndio hivyo, na nafikiri hayuko mbali sana na nadhani aliniambia anakaribia kuja, so ndio hivyo naangalia angalia nione kama kweli amefika, na naona watu wengine wanakuja, so nasubiri sana kabisa nione kama anakuja na nione vile mambo inakuwa, because unajua mi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa mambo iko fresh barida na niweze kujua watu leo ni wengi sana huku, so naona kabisa ndio hivyo mambo ikuwe fresh barida, ikuwe fresh barida na tuone vile mambo inakuwa. So tunasubiri subiri tuone vile mambo inakuwa, because unajua mi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa mambo iko fresh fresh kabisa. Ama ndio yule, mbona anakaa kama ako stranded sana? Nashuku sana she's like ako somehow stranded. Mambo iko vizuri kabisa, so let us wait and see what will happen. Ni mwanamke mzuri, mwanamke mrembo kabisa. She's looking pretty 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 pretty, na ana wasiwasi sana. Cameraman, kameramani, kameramani, tunakusubiri. Aya, kwaje?
Poa sana.
Unakaa vizuri,
Hi Lamonike.
uko vizuri?
Niko vizuri.
Leta nikusaidie. Umechoka sana?
Nimechoka sana.
Kumbe real life unakaa vizuri. Oh, you're so nervous. Why are you so nervous?
Thank you, thank you, thank you. Ni vile nimekuwa away for some time. Sikuwa najua hata tutapatana. By the way, I never thought that ni ukweli utakaa.
I wasn't serious.
Yeah. Unakaa different pia.
Walai.
Haukai venye
Am I looking brown on camera? I'm not, I'm now looking better than on camera.
hii unakaa better kuliko on camera.
Umesikia? Me, I'm handsome. Umesikia? I'm handsome. Why is I'm home underway?
Unakaa better kuliko kwa kamera.
For real? And I know very well you're so tired, but I believe lakini pia wewe mwenyewe ndio ulisema tupige story tujue vile inakuwa.
Yeah. Yeah.
Maisha yamekuwaje Qatar by the way?
Maisha haijakuwa rahisi sana, haijakuwa ngumu sana, lakini ni kujaribu tu.
Wow. So mimi by the way ni vizuri sana ujieleze unaitwa nani, ni kitu gani ambacho labda kimefanya tumekutana na wewe. Na by the way, kwa faida ya mafans, because tayari uko ushanielezea, na ni vizuri pia unielezee kiundani na uniambie ni vipi vipi.
Mambo inakuwa, si ndio?
Oh, naitwa Grace.
Yes, Grace.
Nilikuwa nimeona content yako online nikaipenda. So actually hata tuki video call, I didn't know utakuja.
I was very serious. Me, I don't joke with my work.
Sikuwa najua, but nilipenda content yako by the way. It is the best. Yeah.
Wow, so nataka uniambie kiundani zaidi ni kitu gani ambacho labda kimekufanya umekuja, ni nini ambayo ime feel like okay, you want to meet me, you wanted to meet me maybe hapa airport tuweze kuongea mbili tatu.
Oh, okay, actually nilikuwa nataka, niko na familia yangu, that's why nimekuja. I have my husband, my kid. So that's why I had to come back to come and see them. So ndio nikaona, unajua saa zingine ukiwa na mpenzi, mapenzi inakuanga unatakanga saa zingine kama uko you have been away for so long, sometimes you need to make your man happy. Probably the world should know that he's my man.
Wow.
Yeah.
It seems you love your man so much.
So much, so much. Sina mwingine.
Ni yeye tu.
Ni yeye tu.
Lakini nikuulize, I want you to be very sincere with me, si ndio? It might be a very personal question, but it's good I ask you, si ndio? Unataka kusema 3 years, umesema umekaa huko for 3 years.
3 years.
Unataka kusema ujai nini?
Sijawahi, sijawahi, sijawahi.
Kwa mkweli, kwa mkweli.
I have been very busy by the way at work, na pia napenda kuwa faithful sana. Yeah.
So you've never thought of it maybe?
No.
Hujaipata mwanaume ambaye Mkenya hivi anakuambia jamani, mwanaume wako ako mbali, we nionjeshe tu.
Hata kama wako, unajuanga ile kitu imekupeleka pale.
Okay.
Uko na purpose yenye imekupeleka pale, you're busy, unajua huku nyumbani umeacha kama hakuko sawa. So unajua ile kitu imekupeleka pale ni job, so you need to focus, utafute pesa because we have several things to handle. Kuna vitu tulikuwa tumeamua kuinvest. Yeah, and I think he should be around. Sijui kama amefika.
Okay, so mimi namsubiri because mimi simjui, so I'm really waiting for him. Tuone kama vile itakuwa. Sio kama utakata ma
I think he's around. Anakuja. He should be around. He should be around actually.
Okay.
Sijui ni kuchelewa, amechelewa kidogo ama kumeenda aje, but niko sure.
Hapa leo watu ni wengi. Okay, maybe do you trust your man 100%?
I do.
For real?
I do.
Aje kupatia ile shauku kabisa.
100%. Hajai nipatia benefit of doubts. Yeah.
Okay, let us wait for him tuone kama atakuja. Mimi naangalia angalia nione kama kweli.
Yeah. Acha tuangalie angalie tuone kama amekuja, but I don't think anaweza kosa kukuja.
Kama ndio hii.
Wow. Haya, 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 haya. Poa sana.
Umekuwaje?
Nimekuwa poa na wewe? No free. Nimekumiss pia babe.
Wow.
Nimekumiss pia.
Wow, this sounds so sweet.
Vile
Yaani mpaka sauti imepotea wanasema nimekumiss pia. Anyway, so how is the feeling by the way? It's enough. Please, please, please. Mnaanza kunipea tamaa jamani. Uko aje bro?
Kwaje?
Uko fiti?
dada, kwani
Ah, ah, tulia, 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 tulia babe.
Oh bro, mimi naitwa Lamonike.
so juu naitwa Lamonike, kwani nilikuwa nimekukujia ama nilikuwa
Tulia, tulia, tulia babe. Ah, ah, tulia, tulia, tulia. Huyu ni rafiki yangu tulipatana na yeye online. Ni content creator. So I just wanted the world.
sasa hapa nimekuja content ama nimekuja kufa surely?
Hapana. Ah, ah, nataka the world ijue.
Relax bro, tafadhali.
Situlie.
Relax.
Acha za ovyo. Ona tuko kwa airport ndio tumemeet for the first time after 3 years.
For the first time kwani ilikuwa tukuje, nilikuwa nakujia kuchukua na kamera ama kwa serious.
Tulia, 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 tulia.
Bro, I don't want to bro,
Tulia,
Hatukuwa tumepanga hii kitu na hatukuwa
niaje bro? I understand bro,
tulia, tulia,
relax.
tafadhali.
tulia, tulia.
Ona, tulia saa.
I understand.
Ah, ah, tulia.
Hatukuwa tumepanga hii kitu.
Imagine hatukuwa tumepanga but tulia, tulia please.
Okay, so let me ask you a question bro.
Usilete
Me, I'm Lamonike. Na by the way, the lady had already told me vile anakupenda. Wewe ni mtu ambaye ni wa maana sana kwenye maisha yake, anakupenda kiukweli na ana mwingine zaidi yako bro. You're the only person ambaye anahisi kuwa is the best in this world. You get the point? So bro, yeye mwenyewe kuja kukulaki na camera, it doesn't mean kuwa akupendi. You get the point? Yeye mwenyewe anataka, she wanted to show the world that you are the best bro. You get the point? Sure.
Shida kubwa hapa hata si kuja na kamera saa. Shida kubwa ni hujaniambia kitu kama hii na
Tulia. It was a surprise for me.
I think last time tuliagree hizi vitu tunafaa tukuwe tunaambiana surely.
Ilikuwa surprise yangu. Honestly. Sasa tunaanza kuargue na ndio nimekaa after 3 years.
Hatukuwa
Tuna kwa airport.
You're not supposed to argue, bro. Okay, so okay, let us not focus on the negative things, bro. You're supposed to be happy because your woman is here. Na
Yeah, I'm happy, but
Imagine after 3 years, after 3 years, like haujaniona.
yeah, babe, I know after 3 years, but hatukuwa tumesema story ya kamera, tulikuwa tuko tumesema vitu kama hizi unafaa unaniambia.
Why are you arguing? You should be happy. You should be happy. Ah, ah, you should be happy. Imagine sasa this shows sijakuwa nikikucheat.
Doesn't matter.
Sijakuwa nikiku
okay, so are you loyal 100%, bro?
Yeah?
Hmm?
Si ndio?
Wow. Sasa so for example mtu akaseme uje kuangalia simu yako sasa hivi unaweza kubali?
Simu yangu inaweza kubali.
Serious? Na wewe?
Mi naweza kubali.
Hebu iko wapi simu yako?
Simu yangu iko hapa kwa poch.
Kwa pochi hapa.
Eh.
Bro, hebu nisaidie simu yako.
Simu yangu bana nimewacha kwa gari hapa.
Eh? Umeacha kwa gari?
Nimewacha kwa gari kwa taxi.
Eh.
Yeah.
We? So ukiacha gari kwa nini kwa taxi itakuwa aje ndugu yangu?
Nataka yangu iko hapo.
Okay. Nimeona maajabu lakini sio kesi. Ah.
Maajabu gani sasa?
Hiyo maajabu lakini sio kesi. Hiyo ni mambo ya wanawake, si ndio?
Hakuna. Hiyo ni mambo ya kawaida ya ladies.
Tafadhali hebu songa kidogo, toka kwa kamera, kuna kitu na shoot cameraman. Hebu simfocus naye, songa kidogo tafadhali.
Unaniambia kaa nani?
Eh.
Eh?
Unaniambia kaa nani?
Naomba songa kidogo tafadhali.
Unajua hata wewe ndio hufai kuwa hapa?
Songa kidogo.
Unajua ni wewe hufai kuwa hapa.
Sasa wewe si umeambiwa usonge, si utoke hapa.
Wewe ni nani?
Yobra. Yobra. Hey.
We, Yobra ni nani? Ama siku hizi unaitwa Yobra?
Wewe ni nani?
Kunaenda aje? Sio ni bwana yangu?
No. So wewe ni nani?
Unajua unajifanyanga wewe ni mjanja sana.
Nani?
Hebu songa kando kidogo.
Unajua unajifanyanga wewe ni mjanja sana.
Wait, wewe ni nani?
Ngoja kwanza.
Ngoja kidogo. Who are you?
Unajua
You have to explain yourself.
Kuna kitu first of all
wewe ndio unafaa uniambie wewe ni nani.
Okay, me my name is Lamonike. Na wewe unafanyaje? Si you could have.
kuna vitu zenye sielewi. Mara tukuje tupate kamera tena ndo kwani nini mbaya?
Kwani what's not happening?
Ndio sasa nataka mniambie.
Sinaona huyu dem anakujua. Kwani ni nani?
Ndio sasa nataka mniambie ananijuaje?
Tukiwa na nani?
Kwani mimi jina yangu ni Yobra?
Sasa madam, uko aje?
Poa.
You've been away for 3 years, si ndio?
Yes.
Unajua amekuwa na nani?
Amekuwa na nani?
Amekuwa na mimi.
Mm.
And I just found out like a week ago.
Wait. Wewe nimekuwa nawe nikifanya nini?
Nimeongea, ninaongea
Excuse me,
Wait.
unyamaze.
Hebu ngoja.
excuse me, excuse, excuse, excuse.
I speak
Wait a minute. Are you serious?
Hebu tulia.
very, very serious.
Umekuwa na yeye?
Will you listen?
Nimekuwa na wewe nikifanya nini?
For the past 2 years, I've been dating this person.
But I have sijai doubt bwana yangu.
Listen to me. Listen to me. And then last week things zikakuwa.
Wait, for the past 2 years tumedate nani?
Sato ulilala kwa nani?
Si tumekuwa tukiongea na yeye?
Sato ulilala kwa nani?
Saturday si tuliongea na wewe?
Yeah, tumekuwa tukiongea.
Na tulifanya video call.
Akakwambiaje?
Ndio nashangaa kwani.
Akakwambia akiongea na wewe utafeel horny.
But sasa, okay, horniness, that is normal. Hiyo ni kitu normal because what do you expect? Mimi nimekaa away for so long.
Hebu kwanza mniambie tu hapa.
Na wewe umejipata aje hapa?
Ngoja.
That's what I want to know.
Mniambie tu hapa kwani
Wewe umefikaje?
So,
Hmm? Amefika aje hapa?
Umefikaje hapa?
madam, I'm going to tell you this, okay? Listen to me, na wewe usiongee, tutakosana.
we ni nani? We ni nani unaniambia nisiongee?
Ah.
Angalia huyu guy.
Hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. I think kuna kitu nafaa kujua hapa.
Let me tell you something. I don't babysit fragile male behaviors.
Excuse.
Ndio nakuuliza wewe ni nani uniambie ninyamaze?
Ah, mi ni nani? Madam, nimekwambia nimekuwa naye for 2 years, right? Last Saturday akakuwa kwangu.
Uko na proof? Wait, uko na proof umekuwa na mimi for 2 years?
Sasa nikuulize, how do you get yourself here? That's the question because unataka kuharibu ndoa ya wenyewe for no good reason.
No.
Sawa?
Juu sasa nyinyi wenye mnanichanganisha.
Listen to me. Si umeamua kukuwa mediator? Now listen, okay?
Wait.
Saturday akaanza kubehave weird. Sawa. When he was asleep after that call, actually we had just akadoze. I took his phone, nikaeka fingerprint to open that phone. Went through chats.
Hii simu yangu yenyewe ina fingerprint.
Nikapata mtu
Bro, si unyamaze, si unyamaze kwanza.
Tulia, hadi wewe ndio unafaa kuwa unanyamaza hapa
Hebu tulia, tulia kwanza
Nyamaza kwanza
kwanza.
tusikie, tulia kwanza
aeleze.
nyamaza.
tusikie.
Why can't you give him time to talk?
Nikapata mesave mtu Pita bodaboda. Ah! Pita bodaboda, huyu ni nani? Pita bodaboda, kwani mwanaume yangu ni gay?
Uli screenshot hiyo Pita bodaboda hiyo namba?
Aya, iko.
Hebu nione kama ni yangu.
Let us
Listen kwanza before I confirm. Sawa? Pita bodaboda. But chats ni ya mapenzi.
bro. Ni nini?
Ndio nataka kuona,
Nikasema hii namba na hii picha acha nifuatilie.
Unajua nyinyi sielewi what is happening here.
kuona
Umemnunulia shamba hujamnunulia?
nimenunua.
Umenunua pikipiki hujanunua?
Nimenunua.
Mtu mwenye hakujui, hajui mambo yote anaweza kuja kukwambia.
Hebu nione hiyo namba, nataka kuconfirm kama ni.
Ha, acha nikwambie, in fact nimelink na WhatsApp yangu. Ndio hii. Hii namba si yako ama si yako?
Are you serious? Babe, mimi unanisave Pita boda boda? Babe,
Cheki, ona, tulia.
mimi unanisave Pita boda boda?
Relax, relax, naweza explain hizi vitu zote.
Una explain nini?
So tulia.
Unani explainia nini?
Na wewe umejipata aje hapa?
Relax, naweza
Nini unani explainia?
ona, siongoje
Before hata
Ngoja kwanza.
utoke hapa kwanza tumalize.
unanishikaje?
Ngoja kwanza. Ngoja.
Tafadhali, hapana, tafadhali.
Unanichafua.
Hebu tulia kwanza.
Sitaki
Unanichafua.
Hebu ngoja kwanza.
Unanichafua.
stop bringing some commotion.
Hebu ngoja kwanza. Iko wapi ring?
Yako iko wapi?
Iko wapi ring, babe?
Ha!
Iko wapi ring?
Yaani hadi umemuoa.
Iko wapi ring?
Mimi umeniproposia na mimba.
Ngoja, iko wapi ring?
Amekwambia niko na mimba yake.
Mimba tena?
Wait, uko na mimba, ulitoa wapi mimba? Uko sawa wewe?
Nikuulize, pesa yangu ndio umekuwa ukipelekea side chick?
Mtu anipatie mawe ni
Ndio nauliza uko sawa? Umetoa wapi mimba?
Nimekuwa Ngoja.
Nimechizi.
Pesa yangu ndio umekuwa ukipelekea side chick? Mmekuwa mkikula pesa yangu?
Nikijua ni yake ya kufanya kazi.
Are you serious? Wewe hata wewe uko na akili mzuri?
Mimi nakusaidia unakuja kunitusi. Una akili?
Ah, no, sitaki tafadhali, sitaki kwanza kula.
Una akili timamu?
I don't want any commotion here, please.
Uko na akili?
Ona, ona.
Uko na akili timamu?
Uko na akili?
Wewe si unyamaze kwanza uache mchezo.
Usinianze.
Ona.
Pesa yangu umekuwa ukikula.
Kama mwana. Acha nikuulize swali.
Pesa ya bodaboda inaweza mweka ile life yenye imemweka?
Je,
We si unyamaze kwanza nimalize hapa.
Pesa ya bodaboda inaweza mweka vile imekuwa ikimweka.
Ona babe.
Haukuwahi jiuliza maswali?
Na akisema anafanya forex. Mtu ako na gari forex, ako na shamba, ningejuaje?
Ona. Babe, babe.
Hakukwambia?
Mtu anashinda kwa laptop, angeniambia aje na mimi
Ona.
So bro, unafanya nini kwa laptop?
nimejua
Ona bro, si utulie nimalize hapa hizi vitu.
Unaniambia?
Ona.
Unaniambia?
Naweza explain hizi vitu zote.
Utaniexplainia nini?
Tuishie home.
Like mimi, I need the whole world to know that you are my man.
Sikia. Sikia.
Lakini ni drama mnaniletea kwa airport.
Sasa unaona shida ni wewe ulikuja na hizi kamera.
Mnaniletea drama.
Ona, nisikize.
Nakuja na kamera kwani sina right ya kufanya kenye nataka?
Sikia, tunaweza enda home tu.
Si I'm your wife.
Ndo nakwambia.
Mimi ni bibi yako.
Yeah, ndo nakwambia.
Mwambie mimi ni bibi yako.
Yeah, huyu ni bibi yangu.
Hey.
Ona, tunaweza enda home.
Sawa. Hii mimba tunaleaje? Hii mimba tutaifanyia?
So why would you do such a thing?
Hii mimba tutaifanyia?
Ona, si uongoje hapa. Ona, fanya aje, tulia hapa kwanza. Nimalize hapa nikuje hapo. Ah.
Ngoja niwaulize.
Utaniambia kama mimba unashughulikia ama ushughulikii.
Mi nataka kujua ni nini inaendelea, like what has been happening. Umekuwa ukiishi kwangu?
Nimekuwa nikiishi kwako nikijua ni kwake. Hii wiki ndo nimeona.
Mi nawalipia rent.
Sikiza na usikize vizuri. Hii wiki ndo nimejua yuko na bibi after nimelink simu yake kwa WhatsApp yangu. Na unataka Ajai, hata sijaiuliza.
Ashai kuonyesha income yake?
I trust him.
So wewe umekuwa ukiona ako na pesa lakini hujui hiyo pesa inatoka wapi?
Unaona vile unatuma ukimwamini ako peke yake. Hivyo ndo mimi nilimchukua nikamwamini ana mtu. Sawa?
Ona.
Not for linking, singejua nakuja hapa leo.
But ungekuwa na
And I couldn't have shown up here.
You people are really fucking up my mind.
Are you insane?
I'm not.
You better be careful with your words. Okay? You know what's going on here? We are both being played with a Brian, your bra, who is definitely a cobra.
Brayo. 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 Can you kindly tell me, Ebu explain to me what exactly is happening?
Ndo sikia, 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 sikia.
Happening. Who is this woman?
Ndo nimekwambiaje?
Who the hell is this woman?
Sunisikize, sunisikize.
Na anafanya nini airport?
Ona mkipiga hivi kelele hatutasaidiana.
Okay, anafanya nini airport?
Relax.
Anafanya?
Mi hata sijui wewe ulifikaje hapa.
I linked your WhatsApp. Unajua best yake mwenye anaitwa Kevo?
Namjua.
Yule best friend yake. Look at this WhatsApp. Look at these contacts. Familiarize with those people. I linked his app to mine. That is how I found out about you.
Bro, yani hizi ni vitu ambazo ukiwa ukifanya.
I never knew for all those years, and that's why I showed up here.
Yaani mimi, hebu nikuulize, title yangu iko? Title deed iko? Title yangu iko?
Unajua cheki. Hizi vitu zote, sikia, yani hizi vitu zote mnafanya hapa hizi ni bullshit, sawa?
Title deed yangu iko? Title deed yangu iko?
Kijana.
Ona, wachana mimi, nakuchapa kofi.
Title
Thubutu.
Bro, tafadhali.
wewe, title deed yangu iko?
What's up?
Thubutu.
Ona, ona.
Title deed yangu iko?
Hebu sikieni, wache ngoja.
Ngoja. Title deed yangu iko?
Wacheni kunishika.
Peana title deed.
Title deed yangu iko?
Relax.
Pesa yangu iko wapi?
No.
Pesa yako iko, sawa.
Umekuwa ukisave pesa yangu iko wapi?
Pesa yako iko, sawa.
Where is our baby?
Ona, ako ushago wetu.
So ako ushago, tuko na mtoto.
Yenye mko na mtoto. Mko na mtoto.
Bro, what's up with you? What's wrong with you? Huh? Bro, ni nini?
Sasa hata vitu za
Wewe ndio umefanya hizi vitu zote.
What's wrong with you, bro?
Brayo,
You guys even have a child.
we do.
How old?
3 years.
My dear.
Nilimwachia, nilizaa nikamwachia mtoto.
Pole. Sasa
Nikaenda juu ya kuteseka.
Wanaume at this point.
Nilizaa na nikamwachia mtoto akiwa mdogo. We toka hapa. We enda, enda, enda bana.
Sikia, sikia. Ndule
wacha.
We enda.
bwanako, ndule bwanako. Ndule
Mfuate, mfuate. Mfuate.
hiyo tu.
Mfuate.
Hiyo tu.
Mfuate.
Hiyo hard work yote na mimi ndo nakula.
Mfuate.
Jibambe.
We ni takataka.
Bro, hebu cut your camera. Grace. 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 Simama, hebu simama.
Simama. Simama.
Ngoja kwanza nifikirie.
Ah, simama tu. Simama. Sawa. Simama. I know what to do, okay? Sawa. I know you've wasted your 3 years, but God knows everything. So you're not supposed to worry in any way.
Surely.
Yeah?
Mbona nifanyie hivyo?
I have no worries. I'm here for you, okay?
Unajua nilikuwa niende for 2 years nikaongezea 1 year. Juu ya zile projects tulikuwa nazo. Zenye tulikuwa tumeplan. Mi nimewaste miaka zangu 3. Nilimwachia mtoto akiwa mdogo. Mdogo kabisa, at least niende nikatafute greener pastures. Nitafute do. Tujijenge. Sasa tushanunua land. Sijui hata title iko wapi. Pesa nimekuwa nikimtumia save ingine atumie. Sijui hata kama amesave hiyo do. Sijui kama mtoto wangu ako sawa. Kumbe yeye alikuja kuweka mwanamke town.
That's what breaking, by the way. I never thought maybe itakuwa hivi like.
It is so wrong. It is so wrong by the way.
But anyway, let me believe kuwa I understand.
It is so wrong. Sasa hata sijui nianze wapi. Sijui nianze wapi.
Ah, no. I have no worries. I'm here for you, okay?
Mi hata nasikia nitoe hizi pete nitupe.
Ah, no. That's not the solution. Please. Kutupa pete sio solution.
Mbona nifanyie hivyo? Mbona nifanyie hivyo? Mbona nifanyie hivyo?
Ah, usitupe pete tafadhali.
Mbona nifanyie hivyo?
Ah, usitupe pete, please.
Mi nimekaa na hii kitu for 3 years kwa mkono yangu. Nimekaa na Brayo for 7 years. Tulikuwa na shida ya kupata mtoto. Mimi tumevumiliana mpaka nikapata mtoto. Kwa nini hakuja kunifanyia hivyo wakati tumepata mtoto already? Sasa mtoto wangu alienda kudampu huko ushago alafu akuja kuweka msichana Nairobi.
Well, I'm sorry. I know what to do, sir. Chris.
What is it that I'm supposed to do?
I'm here for you. I have no worries. Bro, cut your camera tafadhali.